Kwetu vimefika mikononi mwa Mungu. Aliyeimba na kumchezea Mungu abarikiwe. Tunafika muda mzuri sana wa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tunaomba utaratibu wenu. Mhubiri wetu David akikaribia mkutano kwa shangwe na vigelegele, na interpret ni Plamedi. Karibu sana.
Amen. Mfalme wa wafalme.
That he is the King of Kings.
Kwa ajili yake ndio maana tuko hapa siku ya leo.
And it's because of him that we are here today.
Hakuna nguvu ulitumia ili uonekane siku ya leo, lakini neema ya Mungu ndio inakufanya kuwa hapa.
There is no power which you used to be here today. But the grace of the Lord made you be here today.
Ndio maana watashangilia Mungu kwa presence yake.
That's why we clap for the presence of the Lord.
Shangilia Yesu kwa presence yake. Sema shangilia Mungu kwa presence yake mchana wa leo. Sio kusikia, shangilia Bwana presence yake mchana wa leo. Mungu wa kweli uko mahali hapa. Mungu wa uwezo anasimama mahali hapa. Shangilia Mungu mwenye neema, amekupa neema kufika mchana wa leo. Kwa nini unashangilia? Mungu anakujua. Kwa nini unashangilia? Uko anapanda viwango. Kwa nini unashangilia? Neema inaanguka kwa maisha yako. Lakini unasema amina. Mungu anakuja kwako leo. Angalia Mungu akiwabariki watu. Naona Mungu akigusa watu ndani ya mkutano. Watu wengi wakifunguliwa, watu wengi wakiachiliwa huru. Leta amina zaidi ya kiwango. Lakini unashangilia presence za Mungu. Mungu wa kweli yuko hapa.
The real Lord is here.
Mungu wa Papa Jerome.
The Lord of Pastor Jerome is here.
Huyu Mungu anasimamishaka vilema.
The Lord who makes the lame to stand up.
Anaponyaka magonjwa kwa kina dawa.
The Lord who heals sicknesses without medicine.
Huyu Mungu wa mitume na manabii.
The Lord of disciples and apostles is walking in the crowd.
Iko anatembea ndani ya mkutano. Iko anatembea ndani ya mkutano.
He's walking in the crowd.
Kuwa makini, leo ni baraka yako.
Be attentive today is your blessing.
Hautarudia jinsi ulivyokuja.
You will not return the way you came.
Kuwa makini, leo ni baraka yako.
Careful, today is your blessing.
Kadiri niko naongea hapa,
When I'm talking here,
malaika wako wanatembea ndani ya mkutano.
the angels are walking in the crowd.
Na leo nasikia kwamba ndio visitation yako.
And I'm hearing that it's your visitation.
Isichukulie kawaida, sababu leo ni neema kubwa.
Don't take yourself because today is a different grace.
Vijana tupo,
Youth are here.
Mungu wa mbinguni ni kwa ajili yenu.
The Lord of heaven is upon you.
Bila kukawia, majina yangu ni mtumishi wa Mungu David.
Without taking long. Those are his names.
Napenda Mungu sana.
He loves God so much.
Napenda Mungu sana.
He loves God so much.
Napenda Mungu kunipatia wazazi wazuri wa kiroho kama vile kimwili.
He loves God for giving him good parents. The spiritual parents as well and the earthly parents.
Mungu ni mwema sana.
God is a good Lord.
Nashukuru baraza nzima
I thank the altars
kunipatia opportunity.
for giving me this opportunity.
Tena mshukuru Mungu kwa kunifikisha leo.
And I also thank God for making me reach this day.
Acha nikwambie siri moja.
Let me tell you one secret.
Ukiona Mungu anachagua mtu kusimama mbele yenu,
If you see God picking somebody to stand in front of you,
jua kama kuna message Mungu anapenda sana na wewe.
know that there is a message God wants him to say.
Ndio maana sio kawaida unasimama hapa.
That's why it's not ordinary to stand here.
Ndio maana ningekuomba ukuwe makini,
That's why I'll ask you to be careful.
usiniangalie mimi, angalia Mungu wa hii madhabahu.
Don't look at me. Look at the Lord of this altar.
Ndio anasimama hapa yuko na wewe.
He's the one standing here.
Mimi niko tu instrument ya pekee, lakini Mungu wa kweli iko anakuja sema na wewe mchana wa leo.
I'm just an instrument. But the Lord is coming to speak with you today.
Nashukuru papa mchungaji na heshima zote Mungu wako Azidi kutubariki na Mungu wako azidi kufungua watu mchana wa leo.
I thank the senior pastor with all respect. May the Lord continue blessing us. May the Lord continue freeing people this afternoon.
Bila kuona mbali, tungesimama kwa kuheshimia neno la Mungu.
Without going further, we stand up to respect the word of God.
Msomaji mzuri,
A good reader.
tusimame kwa kuheshimia neno la Mungu.
Let's stand up in order to respect the word of God.
Nasema tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
I said let's stand up to respect the word of God.
Mungu ni mkubwa sana.
God is a great God.
Kama unaweza simama mbele ya president, anakwambia usimame na usimame.
If you can stand in front of the president, he tells you to stand up and you stand up.
Sasa huyu Mungu anaombaka wa president, yeye anakwambia usimame siku ya leo.
So it's God who creates president is the one telling you to stand up this afternoon.
Iko na shabaha kubwa ndani ya maisha yako.
There's a reason behind.
Tutasoma kitabu cha Wagalatia sura 4 mstari wake wa kwanza
We read in the book of Galatians, chapter 4, verse 1
taishia pale kutano.
up to 5.
Msomaji mzuri atusomee, na mwingine atakamata kitabu cha Wagalatia
Another one we get in Galatians,
pale pale tu sura 4 mstari wa kwanza
there, chapter 4, verse 1.
8 mpaka 11.
Tusome katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4 mstari wa kwanza.
Ndio, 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 ndio,
Inasema hivi, tusome katika jina la Bwana Yesu. Amen. Lakini ninasema ya kuwa mrithi wakati alipokuwa mtoto anaonekana kama mtumwa, hata akiwa bwana wa wote, lakini ndiye chini ya wasimamizi na mawakili hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
ndio, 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 ndio.
Vile na sisi tulipokuwa watoto tulifungwa chini ya desturi za dunia. Ile inasema hivi, lakini wakati ulipomaliza, Mungu alituma mwana wake aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria, ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria, tupate kupokea hali ya wana. Amen.
Amen.
Tutasoma pia kitabu cha Wagalatia 5,
Ile ndio ile mstari wa Galatia 4:1 kuanzia kwa 8 tunaishia mpaka 11.
twende 8 6 mpaka 11 inasema hivi.
No, 8 mpaka 11.
8 mpaka 11 inasema hivi: lakini wakati ule msipojua Mungu, mumetumikia wao wasio miungu kwa asili.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa mukikwisha kujua Mungu, ama afadhali mkijuliwa na Mungu, sababu gani mumegeuka tena kwa maneno ya udhaifu na umaskini mliotoka muyatumikie tena? Munashika siku na miezi na miaka na nyakati na miaka. Ninawaogopa nyinyi, usiwe akose ninajitaabisha kwenu bure. Ninaomba kwenu ndugu zangu, muwe kama mimi, kwa sababu mimi kama nyinyi. Haukunitendea mabaya yoyote, lakini najua ya kuwa kwa udhaifu wa mwili niliwahubiri nyinyi kwanza habari njema, na jaribu lililokuwa katika mwili wangu hamkudharau wala hamkukataa, lakini mkanikaribisha kama malaika ya Mungu, kama Yesu Kristo. Amen.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuketi kwa heshima. Ya tulikuwa kwa tulianza somo yetu tangu siku ya 4
We started our theme since Thursday.
Na tulikuwa tuna thème moja tunasema kwamba
And we had a theme which says that
uamsho. Thème ilikuwa inasema uamsho.
revival. The theme is revival.
Ya mu français tunasema réveil.
That's it in French.
Mu anglais kwa revival. Kawaida yangu najua kusema, najua kuuliza sana, wangapi wako na Biblia ndani ya mkutano?
How many have Bibles in the crowd?
Wenye wako na Biblia waonyeshe, watie Biblia zao juu.
Let those who have Bibles raise up your Bibles.
Mungu akubariki.
May the Lord bless you.
Na wale wanaosoma ndani ya simu, Mungu awe mahali hapa awatembelee.
And those reading from the phone, may the Lord continue blessing.
Kama unakuwa na tabia ya kusoma Biblia, ni neema yako.
If you have the grace of reading the Bible, it's your grace.
Kuko watu wengi shetani anawafungaka sana kusoma Biblia.
Because there are some people whom Satan tie in order not to read the Bible.
Because anajua kama ukijua kweli na ile kweli itakuweka huru.
Because he knows that if you know the truth, and the truth will set you free.
Na ile kweli iko ndani ya Biblia.
And the truth is in the Bible.
Iko ndani ya maandiko matakatifu.
It's in the holy words.
Maisha yote tuko tunapitia kwa chini ya jua
The life we are living here under the sun, it was all written in the Bible.
iliandikwa ndani ya Biblia. Na kweli ya Mungu iko ndani ya Biblia.
And the truth of the Lord is in the Bible.
Ndio maana shetani anatupatiaka distraction.
That's why Satan puts us into distraction.
Tusikuwa nakuwa na muda ya kusoma.
We don't get the time to read.
Ndio maana ningekuambia leo moyo wa nguvu sana.
That's why I tell you today, from today, go and read the Bible.
Kuanzia leo uanze kusoma Biblia. Sababu ukisoma hii Biblia ndipo kuna ufungulivu wako.
Because if you read this Bible, there is your freedom.
Sitakudanganya, sio wewe umeomba sana utafunguliwa.
I will not lie to you that you go and pray so much.
Biblia inasema kwamba wakati utakapojua kweli
The Bible says that when you know the truth,
na kweli ndio itakuweka huru.
and that truth shall set you free.
Haiko maombi ndio itakuweka huru, hapana.
It's not prayer that will set you free, but it's the reality which will set you free.
Ni réalité ndio itakuweka huru. Shetani ashaka kufanya distrait sana.
Satan has made us distracted.
Anaikalia kweli juu msiendelee.
He sat on the truth so that you cannot go on.
Lakini Mungu anashuka mchana wa leo, anakuja kufungulia réalité ambayo itakapita.
But God comes this afternoon and comes to open your reality.
Ndio maana niko nasema na watu ndani ya mkutano wenye hawana Biblia, mjitahidi sana kuuza Biblia.
That's why I'm saying with the people of God, those who don't have Bibles, make sure you have Bibles.
Safari sababu hautasema kwamba unatafuta uamsho na hausomake Biblia, wakati mu maandiko matakatifu kuna uamsho.
Because you cannot say that you're looking for revival, yet you don't read the Bible. Yet in the Holy words there is revival.
Utajua kumfuata Mungu sababu umesoma sana.
You will know how to follow Jesus Christ because you've read so much.
Utajua jinsi ya kuomba sababu umesoma Biblia.
You will know how to pray because you've read the Bible.
Kuko yenye hautaweza tembelea sababu uko mtu kusoma Biblia.
There's something which you cannot walk up upon because you don't read the Bible.
Kuko madhaifu yenye hautaweza ishi sababu unasomaka maandiko matakatifu.
There are some weaknesses which you cannot live because you read the Word of God.
Ndio maana tulisoma kwa Galatia tangu siku ya nne.
That's why we read in the book of Galatians 6, Thursday.
Tuliongea mengi sana, walikuwa kwa siku ya nne walibarikiwa pamoja na mimi.
Talked so much, and those ones who were here on Thursday were blessed together with me.
Ya tulizungumza kwamba réalité iko hivi,
We say that reality is like this,
ya kwamba huyu Yesu mwenye alikufaka Golgotha
that Jesus who died in Golgotha is the one standing in your life,
ndio anasimama ndani ya maisha yako, ndio mwenye yuko ndani ya maisha yako.
is the one in your life.
Lakini shetani ashaka tufanya sana distrait,
But Satan has made us destructive.
tunaanza aminia sana vitu vya ulimwengu,
We started believing in worldly things.
tunaanza kuabudu sana vitu vya dunia
We are worshiping so much worldly things
na kutumainia wanadamu.
and believing in human beings.
Wakati Yesu anasema kwamba hii ndio njia ya kweli na uzima,
When Jesus said that is the way of the truth,
ukipenda fika kwa Baba utapita kwanza kwa Yesu kisha uone Mungu.
if you want to reach to the Father, you have to pass through Jesus Christ and then you will see God.
Ndio maana Yesu alitika kufa hapa chini ya jua ili akuja kukomboe wewe mwenye unaingia hapa mchana wa leo.
That's why Jesus Christ came to die here, so that he can come and save you who came here this afternoon.
Kuingia kwako hapa leo sio kawaida.
You coming here this afternoon is not ordinary.
Mungu ana shabaha kabambi sana ndani ya maisha yako.
God has something he's going to do in your life.
Amekupendelea zaidi ya watu wote, umepokea neema zaidi ya watu wote.
He has loved you so much more than any other person. You receive the grace more than others.
Neema ya yake mara pili,
The grace does not come twice.
neema ya kujaka limoya inaangukaga kama kweli.
Grace comes once. And it falls.
Ndio maana présence ya Mungu siku yake distrait,
That's why in the presence of the Lord you should not be distracted.
ndipo kuna kuwaga neema inaangukaka.
Because there is the grace which falls.
Haujui siku yenye jibu ya mahitaji yako itakuja,
You know the day your request will be answered.
Lakini kama nasimama hapa kwenye madhabahu
But if I'm standing here on this altar,
chini ya mafuta ya Papa Jerome,
under the oil of Pastor Jerome,
natabiri kama nabii,
I prophesy it as
neema yako inakuja mchana wa leo.
your grace is coming this afternoon.
Neema yako inashuka siku ya leo, hautarudia vile jinsi ulivyo.
Your grace is falling this afternoon. And you not go back the way you came.
Leo ndio siku ya neema yako.
Today is the day of your grace.
Yote ulichunga miaka na miaka, hautaingia 2026 na ukaona mkono wa Mungu.
The grace you waited for a long time. You won't enter 2026 without seeing the hand of God.
Sijui kama niko naongea na watu, unabakia mwezi mmoja,
I don't know if I'm talking to people, but it's remaining 1 month.
umeomba sana na ulikuwa umekata kutumaini, lakini Mungu wa hii madhabahu anaamua kwamba hii mwezi yenye inabakia ndio mwezi yako sasa.
You prayed a lot, and you lost hope. But the Lord of this altar has told me that this month which is remaining, it's your month now.
Hautakanyaga 2026 na yazo ya mkono.
You will not enter 2026 without seeing the hand of God.
Sijui kama leo mkutano mko watu watashuhudia 2026.
I don't know if the
Kuko watu wenye watashuhudia grandeur ya Mungu.
people to testify the
Kuko watu Mungu atainua hii mwaka na kuja.
people of God is going to lift up this
Sababu Mungu ni mwenye uwezo sana, mwenye nguvu.
because God is a God of authority and of power.
Jinsi tuko mwisho wa mwezi wa 11, na ulikuwa umeomba sana,
We're in the end of November, and you prayed so much.
na ulikuwa unajiuliza sana, umeangalia siku zinakaribia mwaka inakwisha,
You ask yourself so much. You're seeing things, the days are going and the day is almost over.
unajiswali siku ya mimi yangu itakuja.
You're asking yourself, will mine come?
Mungu wa manabii ananiambia nikwambie ya kwamba utakanyaga 2026 na uone mkono.
The Lord of prophets has told me to tell you you will not enter 2026 without seeing the hand of God.
Kama niko kwenye madhabahu ya kusema mahali 2026 ndio mwisho ya problemu na shida.
If I'm on this altar, 2026 will be the end of the problem.
Hakuna mnakwambia na vita na majaribu na hakuna mikosi, hakuna makwambia na vifungo na vikazo.
No one will enter with suffering person. No one can enter when you There is the grace of the Lord which is standing in your life.
Kuko neema ya Mungu inasimama ndani ya maisha yako. Ningependa msomaji atusomee verse aende polepole ili watu waelewe ni wapi tunakwenda mchana leo.
I would like the reader to read for us slowly so that people can understand where we're going this afternoon.
Hii verse ya kwanza kitabu cha Wagalatia
Galatians.
Tusome kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4 mstari wa kwanza.
sura ya 4. Ndio, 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 ndio,
Inasema hivi: lakini inasema ya kuwa mrithi wakati alipokuwa mtoto anaonekana kama mtumwa, hata akiwa bwana na bwana wa wote, lakini ndiye chini ya wasimamizi.
ndio, ndio. Achia pale, achia kwanza pale.
Amen.
Anasema kwamba mrithi akiwa mtoto
He says that an heir when he's young,
anaonekana sawa mtumwa, yaani héritier mu français.
he looks like a servant. An heir,
Akiwa mtoto anaonekana sawa mtumwa,
when he's young, looks like a servant.
lakini wakati alipokomala bado wanamuonyesha kama ni mtumwa, banamwachiaka madaraka, banamwachiaka mamlaka.
But when he grows up, the ones who are showing him that he was a servant, leave him all the authority. Leave him all the authority.
Ndio maana katika Kristo sio tuko warithi,
That's why in Christ, we are heirs.
tuko waheritier
We are heirs.
na tuko waprince wake Mungu ndio mfalme.
And we are prince.
Na wewe uko hapa, uko mrithi, na mrithi akiwa ndani ya nyumba ya baba yake mfalme,
And you who is here, you are an heir. And when an heir is in the house,
kingdom yote ni yake ni bila kujua.
the whole kingdom is his without him knowing.
Ndio maana watu wengi wamepotea sababu wajue kweli kama hao ni warithi.
That's why many people, because they don't know the reality that they are heirs.
Mali yote ya Mungu ni yako,
All God's wealth is yours.
lakini problemu hawajua tu kweli.
But the problem, you don't know the truth.
Siku utaelewa kweli,
The day you realize the truth,
hautajua hii upate kitu, utatumainia tu ile baba yako akupatie.
you will just rely on your father to give you.
Acha nikwambie, umetumainia wanadamu sana,
Let me tell you, you've relied on humans more.
umetumainia wandugu wa mbali sana, sababu hawajua kweli.
You've relied on relatives because you don't know the truth.
Biblia inasema kwamba amtumainiaye mwanadamu alaaniwe.
The Bible says that the one who relies on the human being shall be cursed.
Biblia inasema ya kwamba amtumainiaye mtoto wa mtu alaaniwe.
The Bible says that a person who relies on the child of man shall be cursed.
Problemu tumezitumainia sana watu.
The problem is that we've relied so much on people
Wewe unajua ndio upate kitu ifo kwanza mtu akupatie.
in order to get something that a person has to give you.
Hebu kwa tuko wa héritier, tuko watoto wa mfalme, mali yote ya baba ni yetu, manyumba, magari, pesa, utajiri wako chini ya jua ya Mungu.
Here we are heirs. We are the world of the Father is ours. The houses, cars, money, everything under the sun.
Mungu ameweka kwenye mikono yako, lakini umesahau kama Mungu ndio kila kitu.
The Lord put it in your hands, but you refuse to realize that God is everything.
Umeanza kutumainia ndani ya watu wa jirani.
Tumaini ndani ya watu.
Don't put your hope in two people.
Mungu ni kwa ajili yako na ni baba yako, na kama Mungu ni mfalme, maana yuko prince.
God is here for you and He's your father. And if the Lord is the king, that means you're a prince.
Na kama Mungu ni mfalme, maana yuko prince.
If the Lord is the king, that means you're the prince.
Na prince anakuwa na muda, iko siku ile prince anakuwa mfalme.
And the prince has the time. There is a time that
Ndio maana wanamuita the King of Kings,
that's why they call him the king of kings.
mfalme wa wafalme.
King of kings.
Hajajua kweli uko mfalme bila kujua.
You know the reality.
Ndio maana wanamuita mfalme wa wafalme.
That's why they call him the king of kings.
Acha nikutabirie mchana wa leo, kuna vitu utakutawala katika hii dunia, kwa sababu baba yako ndio mfalme wa wafalme.
Let me prophesy to you this There are things that are going to take over. Because your father the king of
Iko utajiri kwamba unatembelea bila kujua.
kings. You will be
Utajiuliza niko naishi mtu wa yeye, haiko wewe, ni kule ambapo unatokea, unatokea umezao wa yale, unatoka mnyumba ya kifalme.
You invest yourself it's where you come from. You are coming from the house of That's why you're living blessings and grace.
Kwa maana unaishi baraka na neema. Baba ndio mfalme wa wafalme, na ufalme wote ni juu ya maisha yako.
Our Father is the King and every king.
Usiogope, Mungu ni kwa ajili yako, ni mkubwa sana zaidi ya kawaida.
Amen.
Kama kuna mwasi yake iko haiko ndio kwenye Mungu iko inayoendelea ni wakabambi zaidi ya probleme na laana.
You know where you are thinking. That's not well. The Lord is bigger than
Iko watu wanakupangia. Mungu ni mkubwa sana zaidi ya kawaida.
The Lord is bigger than all those.
Na uko mfalme siku ya leo, kuko vitu utaanza tembelea hapa chini ya jua, utajiuliza nimekuwa hapa wewe, haiko wewe, uko mfalme unabidi utawale.
And you are a king today. There are things you start walking on. You will ask yourself, it's not you. But you are the king of
Meamua ujue leo nakutangazia kwamba usiogope wala usibabaike, shetani asikushukule, sababu uko mtoto wa mfalme, utarithi mamlaka.
but you I'm telling you, you should not be afraid. Satan your son of a king, and you will live authority.
Kama mfalme anakuwa na walinzi na prince anakuwa na walinzi, malaika makerubi, malaika maserafi wako wanatembea nyuma yako, mbele na nyuma, kushoto kuume, kupambana na falme za giza.
If the king has bodyguards, and the prince has bodyguards, the angels, all things behind you, behind left and right, fighting with all demons.
Lakini leo nakutangazia ya kwamba utabakia vile, kuna vita viko vinapigana mbele na nyuma juu ya maisha yako.
But you are not in front upon your life.
Msomaji aendelee.
May the reader continue.
Mbili nasema hivi: lakini msiwe chini ya wasimamishi na mawakili hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba.
Ndio, ndio,
Vile na sisi tulipokuwa watoto tulifungwa chini ya desturi za dunia.
ndio, ndio,
Lakini wakati ulipomalizwa, Mungu alituma mwana wake aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya sheria, ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria, tupate kupokea hali ya wana.
ndio, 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 ndio,
Amen.
ndio. Tumesikia mzuri,
We've heard that well.
unasikia jinsi Paulo anaandikia Wagalatia.
We've heard the way it's written there in Galatians.
Leo haiko Paulo, Mungu anasema na kanisa ya kwamba zamani ulikuwa unafungwa na desturi ya jamaa,
The Lord is saying to the church that long time ago you were tied with the family.
ulikuwa unafungwa na asili,
You were tied with the orders.
ulikuwa unaaminia ndani ya miungu,
You were believing in idols.
ulikuwa unatembelea ndani nyumba za wafu.
You were walking into houses of.
Lakini Yesu alipokuja
But when Jesus Christ came,
akakutotesha ndani ya sheria
He removed you from that law
na akaingia ndani ya maisha yako.
and He entered into your life.
Alifufuka toka wafu
He resurrected from the dead
na alifufuka na wewe.
and He resurrected with you.
Ambia jirani yako, wewe ni mtu mpya.
Tell your neighbor you are a new person.
Kama ndani ya jamaa waliongeaka laana,
If in your family they spoke curses,
waliongeaka mpase, lakini Yesu alipoingia alikufa msalabani na laana, alikufa na blockage, alikimbiza silva, alikufa na vita yote,
they spoke it long ago, the past. But when Jesus entered, He died on the cross with the curses. He died with everything. He chased people. He died with all the fights.
alikufa na poverty.
He died with all the poverty.
Sasa wewe uko mtoto wa Mungu, Yesu alikufa kwa ajili yako, na wakati alipokufa hakukufa peke yake.
You are a child of God. The Lord has died. And when He died for you, He did not die alone.
Alisema alikufa ndani ya mwili, na wote walikuwa wanaishi ndani ya mwili walikufa naye msalabani, wakafufuka ndani ya roho.
He said He died in the body. And those who are living in the body, they died with him on the cross. They resurrected.
Sasa leo Yesu wa kweli Anaishi ndani yako. Yule mwenye anatembeaka juu ya bahari, na wewe utatembea juu ya majaribu, utatembea juu ya umaskini, utakanyagia magonjwa. Hakuna pauvreté itasimama mbele yako. Mbele yako hakuna kibambazi. Wakati wataleta limite, Wanazareti aliye hai iko ndani ya maisha yako. Hautakuwa bloqué, hautakuwa limité, utatembea dunia nzima.
You will walk into the whole world.
Mungu aliita mitume, akaita manabii, akaita wainjilisti, akaita wachungaji.
And the Lord called the prophets, called the called pastors.
Ndani yako watu wa Mungu sana. Kesho mtatangaza injili ya kweli,
Tomorrow you will preach the word of God.
na kabla hujatangaza injili ya kweli, hebu kwambia kwamba ule Yesu yuko ndani yako, na popote utakwenda kutangaza injili, sema aliyekuwa ndani yangu jana nituma niwaambie kwamba yuko mlangoni anafika kumlipa kila mtu kadiri ya kazi aliyofanya.
But before you preach the real word, tell you that the Lord is inside of you. And everywhere you will go to say the Lord is with you. The word of God. That is at the to make everyone for the work which you did here under the sun.
Hakutakuwa limite mbele ya maisha yako.
There won't be any limit in your life.
Walisema hautapanda ndege, lakini mbele ya Mungu hakukuwa limite.
They said you weren't going to any aeroplane. But in front of God, they are not limited.
Mwanendo wanamtaka unlimited God. Mkiingereza wanamwita Mungu asiyekuwa na mipaka.
In English, they call him unlimited God.
Acha nikwambie, watu wanakuwekea mipaka kwa sababu wanajua unajua nini.
Let me tell you, people are putting limits on you because they know you don't know the
Sasa unajua kama mwenyeko ndani yako ni unlimited, hautakuwa bloqué tena, utatembea dunia nzima, utazungumza kila pasepora, utalipa mavisa za kila aina, utapanda mandege za kila aina, sababu wa milele amesimama ndani ya maisha yako.
And then you know that the Lord is you won't be You will walk you will walk you will take it and you will go to coming into your life.
Acha Mungu akutembelee mchana wa leo.
Let the Lord walk into your life.
Mungu wa mbingu yuko hapa siku ya leo.
The Lord of heaven is here.
Kuna watu watapanda ndege bila mipaka, hawatakulimita kuendelea, hawatakublokea kwenda mbali.
Some people will go to They won't stop you from going The one that is
Aliyekuwa bila mipaka anapandulaka bahari ya Shamu. Wakati mipaka inasimama, yeye anasimamisha, anasema hakuna mipaka.
say that if you are you will
Kama uko mwinjilisti utahubiri sana, na kama uko nabii utatabiri zaidi ya kawaida, na kama uko apôtre utazungura makanisa, hata mafuta ya Mungu itatembea ndani ya kanisa.
and if you are say more, and if you will and the walk into the whole church.
Sijui kama kuna mtu yuko mahali hapa
I don't know if there's somebody here
ambaye amekuwa sauvé na Yesu mchana wa leo.
who was saved by Jesus.
Yesu anatembea ndani ya mkutano,
Jesus is walking in the crowd.
naangalia watu wakifunguliwa mahali, angalia watu wakitangaza injili ya kweli,
I'm seeing people being freed. I'm seeing people preaching the word of God.
angalia watu wakiamini Yesu aliyekuwa ndani yao ya kwamba ashindwake.
People believing the Lord is that he never failed.
Problème ziko zinakuzuia kwa sababu uliamini kama aliyekuwa ndani yako ashindwake.
Problems are taking you because you don't believe the Lord is of you.
Kama wanasema utakufa célibataire, Mungu wa matajiri ataibuka, utatembea hewa za célibataire zinaharibika.
They say you will the Lord shall not allow. You will everything of is
Wa milele ni Mungu wa kweli na ni Mungu wa uzima.
to the
Vijana mtafanya mandoa, wadada mtaolewa, mafamilia mtaenda nchi ya mbali, mtatangaza injili dunia yote nzima.
you you will the
Na kweli Yesu ni mshindi, Yesu anaeleza Alfa na Omega.
victory and is the Alpha and Omega.
Hata tukamata ka verset.
Let's get this verse.
Nipenda ka verset sana nikafurahia.
I love this verse so much.
Soma kitabu ya Mathayo
Book of Matthew
21,
21,
kisha kuanzia kumoja yake
starting from 1
unaishia kukenda.
up to 9.
Kitabu ya Mathayo 21, 1 mpaka 9.
Tusome kitabu cha Mathayo 21, tuanzie ku 21.
Ndio, ndio, kuanzia kumoja mpaka 9.
1 mpaka 9.
Ndio,
Na wakati walipokaribia Yerusalema na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, Yesu akatuma wanafunzi wawili kuwaambia, kwendeni katika kijiji kilicho mbele yenu, Na mara moja mtamkuta punda amefungwa.
ndio, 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 Achia pale. Ase mwende ndani ya kijiji kiliokuwa mbele yenu,
That's going to the temple in front of you.
mtakuta punda amefungwa.
You will find a donkey which was tied.
Maana ya punda ni nini?
What's the meaning of the donkey?
Punda ndio yenyewe mtu anapandaka juu ya safari,
The donkey is something which a person goes on so that he can travel.
na mtu akipanda juu ya punda
And when a person climbs on a donkey,
anaendaka kilomita nyingi sana na anakimbiaka sana.
he wants to
Endelea mtumishi wangu.
Na mwanapunda pamoja naye.
Ndio.
Muwafungue na kuwaleta kwangu.
Achia pale. Ase uende kutana yule mwanapunda,
That's go and find that donkey,
muwafungue na muwalete kwangu.
open them, and bring them to me.
Muwafungue na muwalete kwangu.
Open them and bring them to me.
Yesu yuko anatuma mitume.
The Lord is sending his
Ase mwende munitafutie mwanapunda
that go and look for me for the donkey and open him and bring him upon me.
na mumfungue na mumulete kwangu. Sasa niko naongea na mtu mmoja mchana
I'm talking with someone this afternoon.
mwenye alikuwa amefungwa muda mrefu,
The one who was tied for a long time
alikuwa limité na mila za jamaa, alikuwa bloqué na maisha ya wanadamu, lakini Yesu mchana wa leo anatuma malaika ase mwende muwanifungulie na muwalete kwangu.
was limited in the law of the family, to the life of men. But the Lord Jesus Christ is sending angels that go and open them for me and bring them to me.
Endelea.
Continue.
Na kama mtu akiwaambia ninyi neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara moja mtawatuma.
Ndio. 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 Ndio.
Maneno haya yamekuwa hata litimike neno lililosemwa na nabii akisema, mumwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda.
Ndio. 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 Ndio.
Wanafunzi wakakwenda wakafanya kama Yesu alivyowaamuru.
Ndio. Ndio.
Wakaleta punda na mwanapunda, wakaweka mavazi yao juu yao, akaketi juu yake.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi katika makutano wakatandika mavazi yao njiani.
Achia.
Wengine wakakata matawi ya miti na kuyatandika njiani.
Ndio.
Na makutano waliopita mbele yake nao waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana kwa mwana wa Daudi, mbarikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana.
Ndio. Ndio.
Hosana juu ya mbinguni. Amen.
Amen. Aseme Yesu wakati alipokuwa kenda
That when Jesus Christ was going, he sent his apostles
akatuma wa mitume asemwene muniletee mwana punda.
that go and bring for me a donkey.
Na ule mwana punda alikuwa amefungwa mahali, alikuwa ameshakuwa limité, banamwonea kwa sababu angali mchanga,
And that donkey, he was tied somewhere. He was limited. They say him because he's still young.
lakini Yesu anamtamani mwana punda.
But the Lord is admiring the young donkey.
Yesu anapenda atembelee mwana punda.
Jesus Christ wants to walk on the young donkey.
Ndio maana alituma mitume waende wakumfungue mwana punda
That's why he sent the disciples to go and open the donkey so that they can bring him to him,
ili wamulete kwake, ili wamsogeze mbele ya Yesu.
so that they can bring it in front of the Lord.
Biblia yangu inaniambia ya kwamba
My Bible is telling me that
Yesu alipopandia mwana punda,
when Jesus Christ hopped onto the donkey,
watu walitandika vitu ndani ya barabara,
people laid things on the ground, the road.
wakatandika matawi ili Yesu apite,
They laid palm leaves so that Jesus Christ can pass.
wakatandika matawi ili mwana punda na Yesu aliyekuwa juu yake wapite.
They laid palm leaves so that the young donkey and Jesus Christ can walk.
Acha nikwambie, ulikuwa ushakuwa limité na mila za jamaa, walikuwa wameshasema maneno juu ya maisha yako, aseme hautaendelea, aseme hautafika mbali.
Let me tell you, you were limited with the laws of the family. They had said words upon you that you'll not continue going on. You'll not reach far.
Lakini mchana wa leo Yesu ameamuru malaika waende wafungue watu wake, na kuanzia leo Yesu atapanda juu yako, na popote utakapopita hawatakuona tena wewe, lakini watakupatia Heshima, sababu ule anayesimama ndani ya maisha yako ndio wa ajabu.
But this afternoon, Jesus has commanded angels to go and open his people. And from today, Jesus Christ will walk unto you. And wherever you go, they will not see you again.
Ah, sijasikia mtu akaleta amina. Utatembea na Yesu aliyekuwa juu yako, kuko heshima watakupatia, sababu Yesu wa kweli anasimama kwenye maisha yako, na utatembea fasi za mingi, wa milele ni kwa ajili yako.
The eternity.
Mungu wa mbingu amekuchagua mchana wa leo,
God has chosen you today.
Amependa ujue kweli.
He wanted you to know
Shabaha ya Mungu ni injili tembea dunia nzima.
so that
Kama wewe umejua kweli mchana wa leo, uende utangaze injili, acha mafuta ya injili itembee juu ya maisha yako. Popote utaenda, utangaze Nazareti aliyefufuka toka wafu anasimama kwenye maisha yako.
And is standing in your life.
Magonjwa isikuogopeshe,
Sicknesses should not make you fear.
Vita na majaribu isikuogopeshe,
Fights and temptations shall not make you.
Wanadamu wasikushitule.
Human beings should not make you
Kuko mtu anaweza kupatia leo,
There is someone who can give you today.
Kesho anakuchoka.
Tomorrow you get tired.
Leo mimi nakupatia siri ya kwamba usitumainie wanadamu.
Today I give you a secret that you should not rely on human beings.
Jua kwamba aliyekuwa ndani yako ni mshindi.
Know that the person inside of you is the winner.
Kuko fasi utatembelea, nao ndio watakuwa wa kwanza kukutandikia kikombe, kwa sababu wa kweli amejimanifeste.
There are places you will go, and they will be the first
Anasema mchana wa leo wengi wanafunguliwa katikati yetu.
That many are being